Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Rubaina na Haji Manara. Mange Kimambi ameweza kuandika hapa bonge moja la gazeti refu kweli kweli, na hii ni baada ya naona hapo ametajwa mpaka kina Tanasha Donna Oketch na watu wengine kina Zailisa, na hii ni baada ya Rubaina kulalamika kwamba Haji Manara hatoi matumizi miaka miwili sasa imepita. Alafu mwamba anamposti mtoto na kutamba naye kwenye mitandao ya kijamii huko na kusema nakupenda sana mwanangu, wakati jamaa hatoi matumizi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema akaposti kwanza, hizi ni jumbe ambazo aliziandika mwaka jana mwezi wa kwanza ambako akasema jamani, sasa mnaambiwa kama kuna mwanamke wa Manara alikuwa anajua kupandishiana na Manara ni Ruby. Mnaambiwa Rushaina ni nyuma. Huyu ndo alikuwa anawezana naye neno kwa neno. Ule upole ulikuwa ni huku tu kwenye mitandao, ila ukiwakuta huko ndani msingi amini. Mnaambiwa kipindi anaondoka kwa Manara, Manara alijiapiza na kumwambia kuwa Rubaina ataenda kuchakaa na kupata shida na mtoto. Akamwambia anampromise atarudi kwake akiwa amechoka kama mbwa. Mnaambiwa toka Ruby aondoke kwa Haji Manara zimepita miezi 7. Manara hajamuona yule mtoto wala hajataka kumuona. Hatoi matunzo ya mtoto hata senti moja ili Ruby achakae. Eti ndo hasira kwa Ruby kumkimbia, ndo na mtoto hataki kulea wala kumtia machoni. So nao Rubaina analea mtoto mwenyewe, mnaambiwa hawana mawasiliano hata yale ya mtoto anaendeleaje. Rubaina alichotoka nacho kwa Manara ni ile raum tu, anasema kwamba hata kocha hakupewa nothing. Na hapa mnaambiwa Manara anaiwinda aibebe kama alivyofanya kwa Nahida. Ila mpaka leo hapa tunavyoongea Rubaina anayo ile raum. By the way, wameburukiana Instagram. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuandika ujumbe, anasema bayani iko hivi: Manara hataki kumlea mwanae ili ampunish Ruby kwa kumkimbia. Yaani Manara yuko tayari mtoto wake akue bila baba na apate shida, ili mradi mama mtu ajutie kumwacha. Yaani kipindi Rubaina anaondoka kwa Haji Manara, jamaa alikuwa anamwambia kabisa utachakaa na utarudi hapo umechoka kama mbwa. Yaani Manara analea mtoto wa Zailisa ila wa kwake damu yake hataki kusaidia. Anasema kisa mama mtu hamtaki. Alafu hawa ndio vioo vyetu vya jamii. Anasema kwamba mnatambulishwa kabisa kwamba huyu mpaka bungeni, kwamba mnatambulishwa kabisa mpaka bungeni kwamba huyu ni kioo cha jamii, wakati ni mnyanyasaji wa wanawake na watoto. Manara na Dr. Mwaka wako sawa, hawana tofauti. Anasema kwamba it seems Manara na Diamond Platnumz huwa wanakaa wanadanganyana wasilea watoto. Ingieni kwenye subscription hapo Insta, post ya kwanza kabisa muone anachopitia Tanasha sasa hivi. Utasema alizaa na bodaboda, jinsi anahangaika na mtoto wake mwenyewe. Jamani, wanawake tuheshimuni sana wanaume ambao tumeachana nao ila bado analea watoto zao na wako kwenye maisha ya watoto. It takes a real man, a real man and a half kutuma pesa kila mwezi kwa mwanamke ambaye hayupo naye ili damu yake isipate tabu. It takes mwanaume mwenye roho safi kuweza hilo. Mimi hakuna mwanaume dunia hii nitamdefend na naweza kupigana na mtu nikimtetea kama ex husband wangu tutanuniana. Kwamba kama ex husband wangu tutanuniana, tutatukanana kwenye message, ila tarehe ikifika pesa kwenye akaunti yangu hii hapa. Na hela anayotuma ni mara 4 ya pesa aliyoamriwa alipe kipindi kile cha divorce. Na hapo anajua sina shida yoyote, ila hataki mume wangu alee wanaye, yani ana ile pride ya kiume. Na akina Kenzo huambii kitu wakitaka kitu nikisema ni expensive wanasema we baba kasema anakupaga hela zetu, anasema kwamba tununulie bwana. Sasa huyu akaja akasema pia kwamba Anasemaje? Anasema kwamba kina Kenzo wanajuaga kukukomesha. Akasema kwamba we Kenzo shule anavaa hoodies za dola 400 mpaka 700 kutoka website inaitwa Got. Anasema nikisema nigome kununua, ananipigia hesabu ya hela anazotumaga baba yake. Ananiambia hizo hela ukidivide by 2 kati yangu na Kenu, kwenye hela yangu unaweza kulipia hii hodi. Anasema kwamba na bado ukabaki na pesa. Anasema kwamba kibao tu. Sasa unaona shida gani kuninunulia na wakati ni hela zangu babangu amekupa ili ununulie vitu? Mimi naona kama ni hela zangu kwamba mimi naona kama hela zangu unanunulia mapochi yako ya designer. Anasema we mama wa kipare kwamba we mama wa kipare na panic mpaka. Anasema namwambia Kenzo, issue sio hela, issue ni mtoto wa middle school kuvaa nguo expensive hivyo za shule. Kwamba kuvaa nguo expensive hivyo shuleni. Anasema siwezi mimi kumnunulia mtoto nguo expensive hivyo kuvaa shule tu. Anasema kwamba na bado anakuwa na bado anakuwa nguo zinamruka. Anasema kwamba tutajibishana we, lakini mwisho wa siku nanunua, maana ananisemelea kwa baba yake. Ken wangu bado ni mdogo, so namlia vihera vyake tu, ila suni naye anaanza kunipigia mahesabu.